Niko hapa juu ya kijana yangu alipigiwa Nairobi na risasi na ndio inafanya niwe hapa.
Na uliweza kujuaje ni kijana yako?
Nilimuona kwa simu na nikapigiwa simu jioni kitu saa 2, nikaambiwa na wale wanakaaga nao, kaniambia kijana yako amepigwa risasi.
Karibuni sana guys. Finally the father to the guy who was shot dead, Boniface Mwangi, have spoken. Na guys, let me tell you, huyo mzazi yani ako na uchungu, yani ako na uchungu.
Sasa juu ile tulikuwa tunaona sio yeye, sasa tukarudi tukaona kumbe ni yeye.
How could that police do that?
Hata kuna vile niliangalia simu hivi nikastuka roho, nikaona hai, kwani huyu ni kama kijana yangu anafanana, lakini sasa sikuweka hiyo.
Alafu guys, mimi nimemsikiza huyu mzee akiexplain pale, yani mpaka nikapata guy, yani watu hawana imagine the man, babake Boniface amesema kuwa yeye aliona video kama watu wengine venye walikuwa wanaona but akiangalia anaona huyu ni kama kijana wake, lakini akili hazikuwa zimesema kamili ni kijana wake, so akakuwa tu anaona ile video but alafu akaiacha.
Sasa mimi hiyo ndio sababu niko hapa. Hata huyo kijana akipigwa risasi mimi naona kwa simu vile alipigwa risasi, na alikuwa anauza maski, si ati ni kijana mkora, sijawahi sikia kama anaiba. Sasa ako na miaka 22 kama sijakosea sana kulingana na kitambulisho yake. Sasa ndio niko hapa, tumeenda huko ICU, nimelala huku juu nilikuja jioni kitu saa 4.
Sometimes yani kama umeona kitu kwa mtandao unaiona alafu sometimes utakuja tu uiache, 'cause si mtu mwenye unajua, hata kama utasikia watu wanasema oh justice and whatever, utaiacha.
Kuna mtu alinipigia juu walikuwa wamesema ati amekufa. Mwingine akanipigia nikiwa kwa gari nikienda nyumbani, kaniambia ameona kwa simu huyo mtu ako nini, ako huko nini ICU, ako ICU, alikuwa theater.
So akaiona alafu akakuwa yani ni kama ameitupilia mbali kidogo. Sasa akapigiwa simu akaambiwa kijana wako ameshutiwa Nairobi.
Sasa akaniambia shuka hiyo gari kama hujaenda we enda huko Kenyatta usiku.
So akatoka mahali alikuwa akafika Nairobi saa 4 ya usiku.
Sasa mimi nikakuja huku kitu saa 4, nimelala huku, naambiwa gojea.
Venye alifika Nairobi akaenda Kenyatta, akaambiwa mtoto wako huwezi muona, utamuona kesho asubuhi.
Sasa gojea mpaka asubuhi ndio tutakuambia mambo ya huyo kijana.
That the information yenye alipewa, akaambiwa lakini mtoto wako ako hai.
Sasa vile.
Wengine wakakuwa pale wanasema mtoto wako amekufa. So ati mzee alichukua miguu akaanza kurudi nyumbani akijua mtoto wake amekufa. Venye alifika kwa njia akapigiwa akaambiwa hapana, rudi, nimeona tena kuna watu wengine wanasema kijana yako ako uhai. So mzee tena akarudi, anasema amelala pale Kenyatta until asubuhi. The man huyu babake Boniface anaitwa John Mwangi. So akakuja akarudi Nairobi na ndio akapewa ruhusa this morning aende amuone. So akaenda akamuona, akasema kijana yake amemuona ako at least, si venye alikuwa anafikiria, 'cause you know guys, sisi wote tulikuwa tumeona amekufa. Yaani huwezi fikiria mtu amegongwa risasi damu ikaruka juu ufikirie ati ata survive. Hiyo nayo haikuangi rahisi. So amesema kuwa amemuona, yeye ana feel ako sawa kulingana na venye akili zake huyu mzee zilikuwa zinamwambia. But amesema we pray for him 'cause bado ako ICU, ana breathe, amewekwa mipira, ana breathe na mipira, so tumuombee. And guys, for sure it's sad, and I think it's the high time we pray even for the family. And guys, this guy mwenye kuua huyu kijana anaitwa Barasa, alifanya vibaya tena sana, 'cause mimi naona kuna mtu mwenye alikuwa kule hiyo risasi, it was not meant for this guy. Hiyo risasi haikuwa ya huyu kijana, 'cause huyu kijana ukiangalia vizuri, huyu kijana alikuwa zake, alikuwa anauza mask, hata alikuwa amekaa tu kando kwa nini, lakini another guy akakuja akarusha ile mawe. Venye alirusha mawe akatoroka. Sasa the guy mwenye alibaki pale, yeye ndio alipata shida. Wakaona ni kama yeye amerusha mawe alafu akajifanya. And guys, ndio unasikianga unaambiwa kwanza uliza mtu kitu. Unajua kama maybe that policeman angemuuliza nani huwa amerusha hiyo mawe, at least this guy angemwambia ndio huyu ametoroka. Na hapo kulikuwa na watu wengine, angewauliza. Kama yeye hakuona vizuri angewauliza, awaulize nani amerusha hiyo mawe, na at least ingekuwa rahisi. Sasa the police, this guy anaitwa Baraza, anaitwa Kizni, yeah, I think it's Kizni Baraza. Saa hizi tunafaa or we are waiting kusikia, 'cause anaenda anapelekwa kotini, tusikie vyenye kutaenda, tusikie mbona alimshoot, atakubali ama atakataa, na kama atakataa, atakataa kitu yenye ilionekana na Wakenya wote. Life.
And guys, mimi ningeomba this police afungwe maisha, afungwe for life, na Wakenya wote wajue that police amefungwa life. Kwa nini? Juu hawa mapolisi wengi wao yani hawana huruma, Hawafikirii. Sasa huyu alikuwa anakasirika, anakasirika tu bure, anakasirika anashuti mtu mwingine na si yeye ako na makosa, Lakini pia sisi wa Kenya tunafaa tufikirie sana. Yaani hii mchezo ya kwenda kucheza na polisi ati unarushia polisi mawe. Kama ni kuprotest, enda uprotest na amani. Acha kwenda kuharibu vitu za wenyewe. Acha enda kumwibia huyo mwenye unamuibia. Si ni kama imagine kama ni kazi yako. Umeenda ukabeba masimu, ukabeba nini? Simu za over 1 million za mtu zinaenda hivyo na siku moja. It's not right. Imagine huwezi hata enda upate baraka, utapata wapi? Kama kazi ni hiyo for sure. Vitu za wenyewe guys, mimi nimeangalia shop ingine hapo Tao. Hiyo nini Imenti House. Yaani mimi nimesikia kulia. Yaani kai mpaka sasa nikasema oi, hata heri wenye wako huko ndani ndani kidogo kuliko hao wenye wako nje. Lakini wenye wako nje guys, tunasemanga ndio huwa wanauza sana. But let me tell you, hiyo shop imefunguliwa, imebebwa kila kitu, masimu, malaptop, nini zote zimebebwa. It's very very sad. It's very very sad to see how us Kenyans we are behaving. Although pia inasemekana ati ni goons wanatumwa. Hawa goons wanatumwa na nani? Wanatumwa na nani wakuja wafanye hiyo ujinga? For sure it's not right. Guys, let's pray for our country. Just know, kama hakuna amani, hata sisi hatuta, hata kama uko mbali aje, kama Kenya hakuna amani, sisi wote hatutakuwa na amani. That is it guys. Let's pray God atuonekanie, atutagurie na atuguide as a country. 'Cause sasa mtu tuko na yeye it's our president mwenye tunaangalia juu. Lakini sasa unaona pole zake venye anapeana. Pole zake anapeana pesa na hiyo pole inasikika. Sasa sijui kama the father to the mask vendor tena atapewa 2 million alafu hiyo story itupiliwe mbali. I don't know. Let's pray for the family because guys sometimes yani vitu zingine zinakuanga uchungu. Yeah, so guys, mimi sina mambo mengi ya kusema. May God help the guy arecover, na akirecover I know that guy yani atakuwa tu anatoa matestimony, atakuwa anatoa tu matestimony. Anasema kuwa imagine alipigwa risasi, Wakenya wote wakaona, akaenda viral. Atakuwa tu anapeana kila kitu. So let's pray for the family, let's pray for him. Guys, mimi kwangu nawapenda. See you in the next video. Bye bye and much love and take care. Bye bye.